Ni hicho mnachoita nyota. Nyota ni unajimu, nyota ni uganga wa kienyeji, nyota ni ushirikina, nyota ni uchawi. Yeyote anahangaika na nyota, dini yoyote, kanisa lolote, askofu yoyote anahangaika na nyota, uliza babu yake. Wengi wali babu zao walikuwa wachawi. Uliza, ana asili ya uchawi. Mimi nishakwambia, kama wanasema sijui ya kwako nyota walikuibia, njoo uchukue ya kwangu. Kwanza hata ilipo sijui. Hata ilipo nyota yangu mimi sijui ina ukubwa gani, si mnawekaga wapi hizo wanazowaibia, si mnawekaga wapi? Unaifahamu nyota ukubwa wake? Eh? Nyota ndogo zaidi ni kubwa kama mkoa wa Mbeya. Umetunza wapi kapuku wewe? Umehifadhi wapi nyota? Hayo mnayosema nyota imeibiwa. Kwanza leo nitoe tangazo jepesi kabisa. Nitoe tangazo jepesi kabisa, na hata kwenye mitandao na hata mkiwasukumia hii kitu mwasukumie kwa wepesi kabisa. Watumieni, watumie kwa eneo. Waambieni Mbarikiwa anasema hivi, kama kuna mtu umeibiwa nyota yako na unaitafuta kwenye chumvi na mafuta, unaenda kuombewa huku na kule wakurudishie nyota, sui wakusafishie nyota, Mbarikiwa anasema hivi, ya kwake hana matumizi nayo, kwanza ajue hata ilipo, na hata ikiwepo itamuunguza. Kwa hiyo yeye nyota yake hana kazi nayo. Uliyeibiwa nyota kachukue ya Mbarikiwa, kachukue gizani, kachukue kwenye uchawi, kachukue kwa kumuomba. Bila ningetaka tu waje waseme, mchungaji, tumesikia umetangaza kwamba walioibiwa nyota waje wachukue ya kwako. Aje, mi kwanza nitamuuliza, kweli nimekaribisha kwa moyo mweupe, naomba niambie iko inakaaga wapi? Inakaaga wapi? Usichukue tu kwa kuiba. Ukiiba sawa, kwa sababu sina kazi nayo. Ukiiba kwa mfano una shilingi moja haitumiki. Inawezekana una shilingi moja haitumiki, watu hangaiki nayo. Watu hangaiki nayo kama iko nje nyumbani kwako, iko kwenye kiti, iko barabarani unapotokea njiani. Shilingi moja kwako haitumiki, watu na kazi nayo. Lakini vizuri ili usiwe mwizi Concord, ukiiona kwenye kochi, hata kama sisi unajua hatutaitumia, uniambie sasa, mtumishi, vitu kama hivi wanakujaga kutafuta Wakorea, naomba mimi nikitunze, nitakuja kuwauzia Wakorea. Kwa hiyo kama nyota kuna mali wanawekaga, ila mimi nakwambia wanaohangaika na nyota bila kujalisha namuongelea nani, wanaohangaika na nyota, rudi background, babu yake, bibi yake au baba yake walikuwa wachawi. Vya nyota nyota ni uchawi, furu uchawi. Hata vihubiri vingi unavyoona barabarani na kurudisha nyota, nina nyota inang'aa, kichawi. Vingi ni vichawi kabisa, vinajijua ni vichawi. Mimi ninachokutangazia, kama kuna mtu umeibiwa nyota, unataka uende wanakorudisha mafuta, wanakoweza kukupa mafuta, kukupa chumvi, kukuombea, usiende huko njia ndefu. Mimi ya kwangu sina kazi nayo. Yaani ya kwangu mimi sina kazi nayo, sijui ilipo, sijawahi kuitumia. Inawezekana inaisha bure tu, inapigwa na mvua. Inawezekana inapigwa na jua bure. Sijawahi kuitumia, sina kazi nayo. Mimi ninachojua, kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Matendo ni yatendayo ndiyo yatakayoamua aina ya maisha yangu. Vitu ninavyovipush, vitu ninavyovipush kwenye jamii, sairi ninavyopush mambo, hiyo ndio itakayoamua. Hiyo ndio itakayoamua naenda kuwa nani. Hiyo ndio itakayoamua. Hiyo ndio hainaga babu mchawi. Hiyo hainaga sijui mamlaka ya kishetani inazuia chochote. Alimadamu ukaendelea kuishi, ukaendelea kuishi na unavyoishi unapushi vitu kwa machozi, unapush.